Karibu sana mfuatiliaji wa 69 Media TZ. Bila shaka wewe pia utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii na unafahamu kile ambacho kinaendelea mitandaoni ni kuhusiana na issue ya Dudu Baya na Wastara. Kumekuwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa, mengi ambayo tunayashuhudia na tunayasikia, na tumepata kusikia tangu penzi hili linaanza mpaka linavunjika, na hivi sasa imekuja kila mtu kuzungumza yake. Dudu Baya akazungumza yake, Wastara pia akazungumza ya kwake. Wengine wakati huo Wastara akisema ni kiki, Dudu Baya akisema Wastara alimtongoza. Yote kwa yote tumepata kuyasikia, lakini kubwa zaidi niko hapa na mtu wa karibu kabisa na Wastara Juma. Ni mtu ambaye ameishi na Wastara, amekuwa naye hata kipindi cha ugonjwa wake. Ni mtu ambaye anafahamu vitu, huenda sio vyote, lakini kuna mengi anayafahamu kuhusiana na Wastara. Mimi hapa Sam Baby niko na King Mzee Uwembe, kijana wa Grace Mapunda aliye kwenye msiba wa Makawele, anajiita hivyo. Mambo safi,
Poa poa kabisa. Safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
mitikasi inaendaje?
Mitikasi tunashukuru Mungu, mitikasi inaenda. Tunaona mambo mengi mtandaoni na trendi ya kuhusu dadangu Wastara. Penzi limevunjika, tulizani penzi, mimi nikatamani nimuone ile Dudu Baya, Dudu Mamba anaitwa Wili Chafu abadilishe dini na kumuoa dadangu Wastara. Atoke kuita Godfrey Tumaini aitwe hata Yusufu au Makame. Ningefurahi sana ningeona anabadili dini kiukweli.
Kwa wewe kama mtu wa karibu na Wastara ulitamani sana ili penzi liendelee mpaka lifikie ndoa,
Nitamani ifike ndoa waoane kabisa, tule ubwabwa, tusherekee, tufurahi siku moja. Tuone dada yetu anaolewa akiwa na ameolewa na Dudu Baya, na Dudu Baya akiwa amebadilisha dini.
lakini mambo yameenda ndivyo sivyo.
Mambo yameenda ndivyo sivyo baada ya Ramadhani kuonekana dada anaomba futari kwa Watanzania wampe hela ya akanunue futari, hana futari. Ndio swala lililosababisha mpaka dada yangu amwagwe chini.
Yes. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Dudu Baya alifanya interview na kuzungumza na kusema kwamba hawezi kuwa na mwanamke ambaye ni ombaomba, hawezi kuwa na mwanamke ambaye ana tamaa, na Wastara ni mtu ambaye ana tamaa. Na kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kilimkwaza Dudu Baya ni baada ya Wastara kuanza kuingia mitandao na kuomba msaada kupata futari. Hii unaizungumziaje?
Hiyo swala la futari mimi mwenyewe hata nilivyoona hizo video sikupenda, kwa sababu kama ni mwanamke umeshakuwa na ficho na mwanaume ambao umempenda, umemwambia na amekubali, jitahidi kujistiri, yani kubali ile hali yako unayopitia kimaisha. Na maana sio kila mtu kwamba ana maisha mazuri na kila mtu kuna ugumu anapitia, lakini kama una ugumu unapitia, basi usioneshe yale mambo unayoyapitia, kaa nayo moyoni. Yani asingejifanya kuyaonesha hayo mambo au kuyatangazia kwa watu. Na mimi penzi letu mpaka leo lingekuwa sasa hivi tushakula ubwabwa, tushasherekea, tushampelekea bwana, tushampokea bwana shemeji Dudu Baya kwenye familia. Yani naweza hicho kitu alichofanya ndio kifanya kikamharibia kitu cha kuomba msaada kuu.
Lakini wewe ni mtu ambaye unamfahamu Wastara. Ni kweli Wastara ni mtu wa kuombaomba tangu amepata ugonjwa wake, kapata ajali, kapitia matibabu, watu wanamzungumza kweli ni ombaomba sana.
Kikweli Wastara ni mtu ambaye anapenda sana kweli kulia. Mimi mwenyewe kama mdogo wake, na siku moja natoka hivi akaniambia mdogo wangu nisaidie shilingi 5,000 ya dawa, nikampa 5,000 ya dawa. Ni mtu ambaye anapenda, yani ni mtu anayependa kuomba na anapenda kulia, yani mpaka vile unavyonaga pia analia anaomba msaada. Ile ni act anakuwa anafanya Wastara.
Kwa hiyo anavolia ni drama.
So ni drama, anafanya drama, yani ni mtu wa drama sana. Kikweli ndugu mtangazaji, ni mtu anayependa sana kulia, kuombaomba, kuonesha udhaifu. Unajua hata kila mtu ana shida hapa mjini kidogo, unakuta watu wengine watu wana akili, wamevaa vizuri, wamependeza, lakini wanaenda wanatembea peke yao, wanaongea peke yao njiani. Na wako ungali mtu anatembea peke yako lakini unaongea. Ni nini? Kuna magumu unayapitia. Sasa baada ya kumwambia mtu, unabidi we mwenyewe uongee mwenyewe peke yako ili uyamalize. Ndio kama hivyo.
Kwa hiyo hata baadhi ya interview alizozifanya akizungumza kwamba anaumwa, na hiyo pia ilikuwa ni drama. Kuna moja interview tulifanya naye na wewe ulikuwepo. Mimi kwa upande wangu nilishuhudia, niliona kweli Wastara anaumwa. Kwa upande wako wewe kama ndugu yake, je, alikuwa ni kweli au alikuwa na act?
Mimi kiukweli nilivyojaribu kuchunguza na kuja kusoma comment na pia siku ile tumempeleka Mloganzila, mimi niliona ni mtu ambao umemama, madaktari wenyewe walimwambia kabisa ungekuwa unaumwa sisi ugonjwa tungeutibia hapa hapa Tanzania, sio kupeleka huko India unapotaka kwenda. Lakini kagumbuka kumbe ni drama ambayo anafanya ili mradi apate chochote kitu, apate kuishi. Unajua mtu kama ashafika wakati anaona ana jina kubwa lakini maisha hana, lazima afanye drama ili apate msaada, apate support kupitia Watanzania, kwa sababu yeye tayari ni superstar, ni maarufu, ni mtu ana jina ambaye anajulikana na watu wengi, ndio maana akaamua kufanya vile ili mradi watu waweze kumsupport, kumchangia michango ili apate alivyokuwa anadai kwenda India, lakini sivyo.
Yaani ni usanii tu ambao unaendelea kwa wasanii wenzee. Ni usanii, hamna cha kuumwa wala nini.
Issue ambayo alizungumza Dudu Baya na alisema kwamba katika hayo mahusiano yao Wastara ndio mtu ambaye alimtongoza Dudu Baya, yani alimwanza Dudu Baya. Sasa hii kama mtu wa karibu Wastara, kwa upande wako unazungumzia, ni kweli Dudu Baya yuko sahihi kusema kile ambacho kwamba Wastara alimtongoza?
Yes, Dudu, kwa kuhusu Dudu Baya anyway, na hakiki kwa na hakikisha pia na kuongea kwa ukweli kwa asilimia zangu 100, 100. Kweli Wastara ni mtu mbali mtongoza Dudu Baya mwenyewe. Kuna video nilishuhudia kwenye media moja, Wastara akimpigia simu Dudu Baya anamwambia I love you, Dudu Baya anajibu I love you too yani.
Lakini alisema baada ya kuletewa zawadi siku ya Valentine.
Yes, lakini kiukweli ni kitu ambacho kiko serious, ni kwamba yeye mwanamke alimfuata mwanaume. Na ni kikweli sisi Kitanzania, kitamaduni zetu za Kitanzania, kumtongoza mwanaume wewe mwanamke, mtu lazima akufikirie. Yani inaonekana muuni.
Unaonekana muuni.
Kwa sababu gani wewe ufunguke hisia zako wakati mwanaume ndiye anabidi afunguke hisia zake kwa mwanamke?
Lakini mambo yamebadilika King.
Kweli mambo yamebadilika, lakini mimi mwanamke akinitongoza hapa nilipo Kingi Mzee Wembe, naanza kujifikiria mara mbili mbili, hivi huyu kaukwa anataka aje aniue ama anatamani hela zangu nilizokuwa nazo ama kuna jambo gani au katumwa, yani nashindwa kuelewa. Yani kwa sababu mwanamke kumtongoza mwanamke kumtongoza mwanaume inakuwaga ni adimu sana, ni adimu sana. Tunaona sana wanawake wengi anaweza akakuita sema akakufanyia drama za anakuonyesha nakupenda, hakuambii, lakini jinsi anavyokufanyia mitego ile unaona kweli huyu kanipenda lakini kashindwa kuniambia. Sisi tushajua kwamba wanawake ni ngumu kutongoza mwanaume, labda atakuonyesha sign utajua kwamba huyu kanipenda lakini kuniambia hawezi. Hiyo ni ngumu sana kumtongoza mwanamke kumtongoza mwanaume, hiyo ni ngumu kumeza hiyo.
Wastara alikuja akakanusha mtandaoni na kusema kwamba sio kweli mahusiano yake na Dudu Baya hayakuwa mahusiano yale ya yani real. Ni kwamba Dudu Baya ndio mtu ambaye management yake ilimfuata Wastara wafanye kiki ili kumfikisha sehemu fulani Dudu Baya. Sasa hapo inatupa mkanganyiko, nani yuko sahihi? Je, Wastara ni kweli yuko sahihi kusema kwamba ile ilikuwa ni kiki ama Dudu Baya kusema kwamba Wastara alimtongoza, ama bado kiki inaendelea?
Mimi naweza nikasema pia ni kiki, ni drama ama ni ukweli, kwa sababu hayo mambo yao wanaokaa wanatengenezea. Basi kama kila mtu ni superstar, ukisema Dudu Baya hamna simu jua Dudu Baya. Yaani ukisema Tanzania na ukivuka mpaka ukisema Dudu Baya, tuliona hata akiwa India, wa India wanaomba kupiga naye picha. Sababu ni mtu anayefanyaje? Anayefahamika. Kama ni wastani ni superstar. Je, wamefanya hiyo kiki Dudu Baya impeleke wapi? Kama Dudu Baya muziki afanye. Si kuna nyimbo yake mpya Dudu Baya. Sije kuona kitu chake zaidi kumuona kwenye movie inaitwa Mem kwa ile ya Steve. Sasa ni kwamba alikuwa anataka kwenye Steve, ile movie ya Steve iende mbali ya Memkwa ama ifanyeje? Mimi naona kama wanatufanyia drama, basi hata wanavyokuwa wanatuektea wanatufanyia, wanaonesha yale maisha yao ya shida au wanaonesha maisha yao ya raha, basi kuna drama ndani yake. Kiukweli hamna ukweli ndani yao, yani kwa sababu kila mtu anakuambia sijui alikuwa ni kiki, mtu arudi mjini, hakuna mtu aliyerudi mjini. Wastara arudi mjini afanye movie, Dudu Baya afanye muziki. Sasa unarudije mjini? Kwamba hiyo mjini unaporudi wafanye nini? Kitu gani kipya? Kama wasanii washakuja wapya, waachie waliokuja wafanye kazi. Hao wenyewe kama washaisha mipango, uandishi ushawashinda, watulie tu, watulize akili zao hapa, wafanye mambo mengine. Sio mpaka wote wawe wasanii. Kama ushaona kuna wakati ushapita, unabidi ukubali tu kwamba mimi wakati wangu umepita, nimwachie fulani aje. Yeah, hamna haja ya kutafuta hizo kiki ambazo hazina maana. Kiki za mapenzi, kumbe hamna mapenzi. Unatufanyia drama. No. Hizo ni akili za watu za kitoto. Hata mtoto ukimwambia hiyo ni drama atakushangaa. Sababu gani? Tuliona yani zile mtu anaonesha kabisa anafanya nini, kama mtu anampigia simu mpenzi wake anavyokuwa anadeka ni mpaka I love you. I love you, I love you, I love you ya mchongo. Hamna kitu kama hicho bwana. Watufanyia drama ndugu mtangazaji, hawa hawana jipya. Wameshaishiwa mipango, watengeneze kiki ila hasitawapeleka popote. Maana naona kitu chochote wanachokipost kwenye akaunti zao kwamba kitu tutakiangalia, si mashabiki tutakifuatilia. Inabidi watulie, wafanye kazi ambazo tutafanya wenyewe watafute. Unajua unapofanya kazi kama wewe ni msanii, fanya kitu ambacho kitakusaidia kwenye akaunti yako ikue. Ama fanya kazi ambayo ukipeleka sokoni kama wewe Dudu Baya, toa nyimbo. Media ziko nyingi zinazomjua Dudu Baya hata nje ya nchi hawezi kukosa kupiga nyimbo zake. Huyu nani Wastara, toa movie, hata single movie YouTube pandisha, itaenda tu, utapata hela. Sio kutafuta kiki kufanya drama ili mpate si umaarufu nyewe hamna sehemu unapowapeleka. Kama maisha yameshawapiga, Basi kubalini kwamba sisi wakati wetu ushapita, tuachie vizazi vipya viingie kwenye game za film, game za movie. Yes, hamna kitu kingine ambacho mimi nakiona cha kusema labda kwamba kuna kitu ambacho watapata cha maana wakifanya kiki. Kiki haina maana yoyote.
Umezungumzia kwamba ni masuala ya kitoto. Kwa hiyo nataka kuthibitisha kwamba hata ndugu yako Wastara ana utoto mwingi.
Ana utoto mwingi.
Eh?
Angekuwa na utoto asingekuwa anatongozana afu baadaye mwisho wa siku anakuja kukanusha na kwambia ni kiki. Huo ni utoto anaotufanyia. Wanafanya drama ambazo hazina maana, wanafanya drama ambazo hazina jambo la muhimu kufanya, kwa sababu kama ni mapenzi, mapenzi tunajua, lakini usifanye mapenzi eti kisa kuoneshana kwenye mnatengeneza kiki, mnatongozana wenyewe kwa wenyewe ili sisi mashabiki au sisi watazamaji tuone kama kuna jambo la maana mnalolifanya, wakati mnatufanyia drama, mnatufanyia, mnatuigizia. Haifai, haina maana hiyo. Mimi naona tu kwanza mahusiano ya Wastara yameshakuwa mahusiano kama yana nuksi.
Eh?
Mahusiano yake yana nuksi.
Tuzungumzie na ndoa ambayo ilipita. Dudu Baya pia aligusia kuhusiana na ndoa ya Wastara ambayo alifunga na mbunge. Akasema kama ni mtu ambaye aliolewa na mtu mwenye uwezo ambaye ni mbunge, kwa nini asingeweza kupata hata mtaji akaamua kuinvesti na sio kubaki kuwa ombaomba? Kauli hii ambayo amezungumza Dudu Baya, wewe pia kwa upande wako.
Kiukweli kauli aliyozungumza bwana shemeji Dudu, umeshakufa, lakini mimi bado na respect kama shemeji yangu, sababu angemstiri dada yangu sasa hivi asingekuwa naombaomba mtandaoni na nakulialia kwamba anauma kumbe haumwi.
Ushemeji umekufa lakini ama bado upo? Ndio, ndio. Unadhani kwamba Dudu Baya kama angeamua kumwoa Wastara angeweza kukidhi mahitaji yote ya Wastara? Kumbuka Wastara ni single mother ambaye anahudumia familia yake.
Ya, angeweza kumudu tu.
Hiyo pesa anayo Dudu Baya?
Unajua Waswahili wanasemaje, ndugu mtangazaji? Ukishavulia maji,
Maji ukiyavulia nguo.
maji ukiyavulia nguo lazima uyaoge. Na yeye Dudu Baya angeyaoga tu maji, angehudumia familia, wangekula asubuhi, mchana, jioni. Angehudumia tu. Ila kiukweli kuhusu hilo swala la sekta la kusema kwamba alikuwa na aliolewa na mbunge na ndio kweli kashamiri, tukaona mtandaoni mambo yanaenda vizuri. Kiukweli mimi nahisi labda Wastara ni kama ni mtu ambao ana nuksi au mkosi, kwa sababu hajawahi kuwa na mahusiano ambayo yakadumu kwa muda mrefu.
King.
Mahusiano yake anakuja anakuwa na watu baadaye wanaachana.
Kwa hata sababu ya kuachana na yule mbunge ni nuksi ama kuna tatizo jingine lilitokea ndani yake?
Labda ni tatizo la pia la kupenda labda mambo mazuri au kupenda vitu vizuri, ama pia labda alileta tamaa au alianza tena kuulialia. Maana unajua mtu ukiona wanakuambiaje tabia ni kama yani ni ngozi, hauwezi ukaibadilisha.
Ngozi.
Sasa inawezekana labda hiyo tabia labda mbunge alikuja kuifumania sehemu akaamua tu labda mbwage.
Kwa kinachomponza Wastara ni tamaa.
Tamaa inaponza ni tamaa, vitu vizuri, alafu pia na pia mahusiano yake anakuwa na changamoto.
Anapenda vitu vizuri.
Mimi nimeshuhudia mahusiano mengi ya Sister Wastara amekuwa ni mahusiano ambayo anayumba yumba anayumba yumba. Ukianzia kwa yule huyo unasema mbunge, tumekuja kwa nani, kwa huyo jamaa alikuwa anafanya kazi Channel 10, Rasta yule mweupe, mpaka kuna picha ambako ninayo ambao waliunganisha picha waandishi wakawa wametengeneza wakiwa wote.
Rasta yule.
Kuna yule mwingine anaitwa Sothen ambaye amezaa na mtoto wake anaitwa Farisi. Yeah.
Okay.
Yani mahusiano ambayo amenayapita ni mengi yani, ambayo mahusiano aliyoyapitia ni mengi, lakini ambayo hayana faida. Unakaa na huyu mnaachana, unakaa na huyu mnaachana, unakaa na huyu mnaachana. Kama ni mwanamke kweli ambao umekamilika, hauna madhaifu yoyote, unabidi ukae na mwanaume aseme ni mke wa fulani ni mume wa fulani, sio kuwa unakaa na mtu ambao mwisho wa siku mnakuja kuachana, unakuwa huko yani unatangatanga. Mwisho wa siku anajitokeza mtu wa kukuoa kweli, anakuwa anani dhamira ya kukuoa au kuishi na wewe, lakini anashindwa kutokana na ile ushajichafua. Na kino kipindi tuliona tena kuna mambo tena kwa Zedianto, eti sio Wastara nampenda Zedianto. Yani kweli dada yangu mimi ananichanganya, sijui yuko wapi.
Ilisemekana yule ni shemeji yake.
Ila pia ilivyokuja kuonekana baadaye kaonekana kama ni wazedi, wakawa wanajitetea sio ni shemeji. Ni mambo mengi ambayo yalitokeaga kweli yani.
Kwa hiyo Wastara ana ule moyo wa kupenda na kutamani, si ndio?
Kupenda na kutamani, yani anakuwa ni mtu ambaye anapenda anatamani, yani hajulikani hey wala b, moja wala mbili yani. Hasa sisi tumpeleke kwenye sehemu gani ambayo anaweza kuwepo kwamba yeye ni anapenda sehemu gani au anahitaji sehemu gani, kwa sababu kama ni mapenzi, mapenzi mimi naonaga hakunaga penzi jipya, hamnaga jambo jipya kwenye mapenzi. Mapenzi ni yale yale. Cha muhimu kama umepata mtu mmoja, fanya kumheshimu, muheshimiane, Yani mwekeni bwana, mimi na wewe tukae pamoja, ili silitaki, ili silitaki, tufate hivi maisha yaweze kuendelea. Mahusiano ya kuhangaika hangaika, utapokuja kupata maradhi ujui, utapokuja kupata mambo mabaya ujui, utapokuja kupata mikosi ujui. Maana kuna wanawake wengine pia unaweza kukuta ukishirikiana nao mwanaume mwingine unakuta unapata yani mabalaa yanakuwa nakufuata, ujui kuwa umeyapata mabalaa kwa nani. Yani ningemshauri dadangu Wastara atulizane, aache kuhangaika. Kama ameshaamua kukaa hivyo, kama bila mtu akae bila mtu, kama ameoa akiwa na mwanaume awe na mwanaume mmoja amuoe, tule tule ubwabwa tusherekee.
Na kuhusu issue ya kukubali kufanya kiki za wasanii pia unamwambiaje?
Kuhusu kufanya kiki za wasanii zitamponza. Au yeye pia sio kufanya kiki tu za wasanii, ndugu mtangazaji, yeye mwenyewe kujifanyia kiki, kujifanya anaumwa kumbe haumwi, ni mbaya sana, itamkosti siku moja.
Eh?
Itamkosti kivipi? Unapokuwa unasema mimi naumwa, sema naumwa kweli. Kwa sababu gani? Ipo siku ambayo utakuja kuumwa ile serious. Yaani itatokea kweli unaumwa. Yaani mpaka unataka kukata roho. Halafu watu wanajua yule tushamzoea bwana. Yule ndio hivyo tu, anakuwa na kiki, ana kiki, anafanyaga kiki zile. Basi watu wanashindwa kukusaidia, unakufa kweli. Na pia kufanya kiki kwa wasanii haifai kwa sababu inamchafua. Yeye tayari ni brand, ana jina kubwa. Ukizungumzia Wastara, hata mtoto mdogo tu anamjua. Hata mtoto mdogo anamjua Wastara ni nani, alifanya nini, alifanya kitu gani mpaka leo kwenye macho ya watu, kwenye masikio ya watu, Wastara ukimzungumzia mtu Wastara wanamfahamu. Hata watu kutoka Mbui ndio wanamjua Wastara. Sasa anapofanya kiki hivi anazidi kujichafua. Unaweza kukuta hata kiki zenyewe apewe hela yake, ipo hela labda imezidi 50,000. Itakusaidia nini 50,000 au laki? Itakusaidia nini? Fanya kazi. Mimi nawaambiaga wasanii wenzangu, fanyeni kazi. Msiache kupiga majungu watu, mnasema fulani anafanya hivi, huyu sio ameongeza views za mchongo wakati ni za kwake. Hapana, fanyeni kazi. Ukifanya kazi na Mungu ana bless ile kazi yako uliyoipandisha kwenye account yako hiyo ya Facebook, ya Instagram, itapata watu, watu watakutafuta ufanye nao kazi, ndio hivyo. Au kama una movie, fanya movie, weka YouTube, peleka Azam, peleka wapi, itapata nini watu. Yaani mambo ya kutafuta kiki Wastara angeacha, angetulizana. Pia na mahusiano angeacha, angetulia tu. Mimi sioni haja ya kuwa anahangaika hangaika, anatafuta huyu anatafuta huyu, hapana. Kama alivyokuwa alipataga bahati akaolewa na marehemu shemeji yangu Sajuki Juma Kilowoko, alivyo Mwenyezi Mungu alivyomchukua akabaki mwenyewe bila na upweke, angebaki hivyo hivyo. Tulikuwa na wanawake wangapi wanafiwa na wanaume zao na wanatulia mpaka leo hajaolewa, wala mkuti mtu akihangaika hangaika mara kwa kitangatanga. Kwani wanawake wangapi wa masuperstar wamebaki, watu maarufu wengi sana ambao wapo hapa ambao tunawajua, akiwepo Keilini, alivyofiwa na mume wake Mzee Mengi, mbona yupo mpaka leo sijai kusikia skendo kwenye gazeti wala kwenye redio. Wangapi wapo wamebaki hapa? Wengi sana walifiwa na waume zao lakini wametulia. Mimi ningemshauri Wastara atulie kama wanawake wengine walivyotulia, sio kuhangaika hangaika kuchafua mitandao mara hali ya hewa.
Okay.
Nakuta mtu mzima na watoto kama yule ana watoto wote wakubwa kama Farini ambaye amezaa na shemeji yangu Sajuki, kuna huyo Faris ambaye amezaa na nani huyo Sotheni. Ilikuwa ina haja ya kuhangaika hangaika, kujitafutia shida, kutafuta kiki ambazo hazina vichwa wala miguu. Angetulia, hapambane, maisha yake ashayumba, akubali hivyo hivyo aishi. Ile hazidi kupambana kutafuta nini? Kutafuta fedha, kupambana kutafuta biashara za kufanya. Ila pia aache kuwa na dhulumu watu. Aache kuwa na dhulumu watu.
Anadhulumu watu tena Wastara?
Kudhulumu watu kivipi? Naamini mtu anapokuwa ameenda kukusaidia ukamfanyia jambo ambalo lika jambo kwa umefanya jambo ambalo mtu amekusupport, amejitolea kwa moyo wake, ameenda kukusaidia, amekupambania kwenye media, amekuja kukuhoji, afu baadaye mwisho wa siku unamdhulumu, yani unamuibia, inakuwa haifai.
Kaiba. Kaiba nini Wastara?
Mimi nili mtu ambaye nilijitolea kumsupport Wastara, naamini hata media nyingi zinajua, lakini mwisho wa siku simu zangu zote wakawa wameziiba, simu zangu zote mbili wakawa wameniibia, na wakaniambia nikisema popote utanifanyia kitu kibaya. Sasa hapo lazima ujifunze kwamba kuna jambo ambalo walifanya, waliona huyu hapa anapoendelea huyu atafanikiwa kupitia mgongo wetu. Sasa ngoja tumfanyie hili jambo ili yani apotee, yani asifanikiwe.
Wanasemaga shukrani ya punda mateke. Kwa hiyo ulipigwa teke.
Shukrani hapo nilipigwa teke.
We, pole.
Asante.
Pole sana.
Hii ni 69 Media, tunaomba ubonyeze subscribe, pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zinazouploadiwa na 69 Media. Kubali sana Sami Baby, Deo, cameraman, God bless you. Nawapenda sana Official King Mzembe na God bless you, familia kubwa 69 Media. Hara.
Sawa, hala, God bless you. Kwa wewe pia ambaye tayari utakao na maoni yako hapo, basi drop comment yako hapo, itakuwa ni muhimu sana. Kubwa zaidi na subscribe, bonyeza alama ya kengele, unakuwa umeitisha vibaya mno. Mimi hapa ni Sababy T, next time, bye bye.